Christopher Nyoni mwenye umri wa miaka 29 ambaye ni mume wa Mariam Mwakabungu mwenye umri wa miaka 25 aliyejitolea kukumbatia watoto njiti waliotupwa na kutelekezwa katika Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Amana amesema ndoto yake na mkewe ni kufungua kituo cha kulea watoto njiti. Katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Ahimidiwe Olotu mapema, Nyoni anayejishughulisha na biashara ndogo amefunguka jinsi alivyomruhusu mkewe kufanya shughuli hiyo.
Kiukweli nampa pongezi sana mke wangu kwa tukio ambalo amelifanya. Yaani in short kwamba alienda Amana, umeona. Alivyoenda Amana, hali ambayo amekuta kule kumpendeza yeye mwenyewe, moyo ulikuwa haujalizika. Mwenyezi Mungu alimpushi, akaja akanieleza mimi mumewe kwamba mume wangu nimeenda Amana, ila kuna mazingira nimekuta kwamba naweza nikawasaidia wale watoto. Mimi sikuona ajabu kwa sababu tupo kwenye jamii na tuzunguka. Nikamruhusu mke wangu akaenda Amana, akawa anahudumia watoto.
Wewe unalibeba kwa uzito gani na kumpa nafasi pia yeye kulifanya, kwa sababu pengine kuna muda ambao inabidi awe na wewe, lakini analazimika kwenda kulifanya. Unampa nafasi kiasi gani katika kwenda kulitekeleza swala hilo?
Siwezi kuzuia sasa hivi yani asifanye wakati moyo wetu umesema tusaidie. Kwa hiyo tukawa tunawasaidia wale watoto. Kwa hiyo mimi muda wowote na saa yoyote akiniambia mume wangu naenda shughuli fulani naenda kuifanya, namruhusu.
Mke wako ni mtu wa aina gani hadi akawa na moyo wa aina hiyo ya kujitolea tangu umemfahamu?
Mke wangu bwana kwanza anapenda watu. Hata jamii inayomzunguka wanaelewa hilo. Anapenda watoto. Then hapa nyumbani jinsi ninavyoishi naye. Kwa hiyo kile kitu ambacho aliniletea nyumbani akaniambia mume wangu naweza nikawasaidia wale watoto kwa sababu namfahamu mke wangu. Nikamruhusu. Nikamwambia nenda kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupush kwamba tuwasaidie watoto kwa sababu baadaye hatujui ni nani. Maybe ndo marais wa baadaye, mawaziri wa baadaye. Then wakatusaidia wale watoto.
Hivi sasa unajisikiaje mkeo kupata ajira? Imeongeza kitu gani kwenye maisha yenu ya kila siku?
Kwanza namshukuru sana Rais Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa kumwangalia mke wangu, na tukutegemea kwamba haya yote yatatokea kwa sababu kama mazingira yetu yalivyo, hali yetu. Kwa hiyo alipopatiwa ajira mke wangu na akaidiwa kwamba kama atasomeshwa, nimejisikia faraja sana.
Swala la malezi ya watoto linahitaji pande zote mbili. Kuna wakati wewe unakuwa umetoka kwenye shughuli zako, lakini pia mkeo pia anaweza akatoka ameenda hospitali kwa maana ya kwenda kufanya kazi yake hii mpya. Sasa watoto wanakuwa wanabaki, watoto wenu wanakuwa wanabaki. Ni nani anahusika kwenye malezi na mnadhani kuna ugumu wote katika hilo?
Mke wangu alivyoniomba ruhusa kwenda kule Amana, mimi sikuwa na muda kwenda kutafuta pesa, nikawa naangalia pia wanangu. Kwa sababu kama ulivyoongea watoto wanahitaji malezi ya baba na mama. Kwa hiyo sikupaswa kwamba niende nikafanye kazi kwa muda, ila nilikuwa nasaidiwa tu na watu, natumiwa pesa kidogo, namtumia mke wangu za kula, hivyo maisha yanaenda, anakaa wiki, wiki mbili anarudi. Kwa hiyo sikuona ajabu, mimi nitapopata chance ya kwenda kutafuta riziki ndio pale naweza kuwaleta hapa, anti yao yupo, wakakaa, nikaenda kutafuta riziki, nikipata Mungu akinisaidia hivyo.
Swala la ajira ya mkeo bila shaka umelipokea vizuri, na sasa hivi pengine umepata maono mapya ya kuweza kufanya zaidi, pengine kuwa na kituo cha kuwalelea watoto njiti.
Hata ikijitokeza hiyo nafasi tukasaidiwa, tukafunguliwa hicho kituo, na hisi kitaenda vizuri na mambo yataenda vizuri huko, hata kama anaendelea na elimu zake tutafanya vizuri, na mimi nitakuwa nitamuunga mkono, nitasimamia kwa hali na mali.
Toa rai gani kwa jamii hususan katika swala zima la kujitoa kwa ajili ya kusaidia hususan wale wenye uhitaji, hususan watoto kama hawa watoto njiti na watu wa aina hiyo?
Naomba Watanzania, kama mnakutana na mambo kama haya mtaani, wapi watoto wametelekezwa, mnaweza mkawachukua pia mkawapeleka sehemu za kulea watoto yatima. Maybe mkashindwa kufuata uongozi, mkaenda Amana, mkafuata uongozi au Muhimbili, mkaelekezwa. Ni issue ya kuokoa jamii, yaani kuokoa Watanzania ambayo wamezaliwa vile.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.